Kanisa linamkumbuka na kumwenzi Mtakatifu Valentino aliyejitoa sadaka kwa ajili ya malezi na makuzi ya vijana wa kizazi kipya, akiwafunda na kuwaelekeza katika maadili ya utu. Mtakatifu Valentino ni mtakatifu wa Kirumi wa karne ya 3 na amehusishwa tangu zama za kati na utamaduni wa upendo. Hizi ni baadhi ya hisia mseto jinsi jamii inavyoelewa juu ya siku hii.
Kwa urahisi kabisa ni siku ya wapendanao.
Mimi nachotambua kuhusu Valentine Day ni kwamba hii ni siku ambayo kidunia tumekuwa tukisherehekea tarehe 14 ya kila mwezi wa pili kwa kila mwaka. Ni siku ambayo inatambulika kabisa, ni siku ya wapendanao. Mara nyingi huwa ni siku ambayo watu wengi huwa wanaonesha upendo kwa namna moja ama nyingine.
Mtakatifu Valentino aliwataka vijana kuachana na tabia ya uchumba sugu na badala yake akawaelekeza wafunge ndoa takatifu na kuishi maisha adili yanayompendeza Mungu na jamii. Na wakati huo vijana wengi wakahamasika kufunga ndoa takatifu, jambo lililomtia kichefuchefu Mfalme Aureliano na kuamuru akatwe kichwa kunako mwaka 273, ila kutoa nafasi kwa vijana wengi kujiunga na jeshi. Je, Mtakatifu Valentino ana mchango gani katika maisha ya ndoa? Huyu ni askofu wa jimbo Katoliki la Rulenge Ngara, Severin Niwemgizi.
Kwa kweli tunapozungumza habari za wapendanao, kama hatuanzi kwa Kristo, kama hatuanzi kwa Mungu kwamba ndiye anatuleta tuonje ule upendo wake, upendo wa kweli, basi maana nzima ya wapendanao inabadilika. Kwa kweli inakuwa sio wapendanao, lakini ni watakanao, wanaotakana kuridhisha tu zile hisia zao za kitamaa, lakini sio lengo la Mtakatifu Valentino aliyeanzisha jambo hili la siku ya wapendanao.
Siku ya wapendanao ni changamoto kwa vijana kuondokana na uchumba sugu na badala yake kuingia katika maisha ya ndoa na familia kama yalivyokuwa matarajio ya Mtakatifu Valentino. Na anasema kuwa huu ni wakati wa vijana kudhamini utu, heshima na kazi zao. Msingi ni kamwe wasiruhusu miili yao kuchezewa kama mpira wa kona. Hata hivyo, kwa nyakati za sasa utasikia hii ni siku ya wapendanao. Yaweza kuwa upendo kwa mzazi wako, rafiki yako, ndugu na jamii kwa ujumla. Je, jambo hili lina ukweli gani ndani yake?
Ni bahati mbaya sana kwamba hasa katika nyakati hizi kuna tafsiri potofu ya upendo. Na kama tunasikia yale yanayotokea kwa wenzetu, watu wa jinsia moja wanasema nao wanapendana, kwamba ndoa inaletwa na upendo. Kwa hiyo watu wa jinsia moja wanaweza, kama wanapendana, wanaweza kuingia katika maisha ya ndoa. Sasa tunaanzia hapo ukengeufu na upotoshaji. Kwa kweli tunapozungumza habari za wapendanao, kama hatuanzi kwa Kristo, kama hatuanzi kwa Mungu kwamba ndiye anatuleta tuonje ule upendo wake, upendo wa kweli, basi maana nzima ya wapendanao inabadilika.
Baraza la Makanisa Ulimwengu linasema umefika wakati wa kuachana na manyanyaso, vipigo na mauaji ya wanawake yanayoendelea kujitokeza katika medani mbalimbali za maisha, hasa katika jamii zinazotuzunguka. Je, dhana ya ujumbe huu wa Baraza la Makanisa Duniani inabebwa vipi na jamii?
Hata maandiko matakatifu yametuambia kwamba enyi waume wapendeni sana wake zenu, na nyie wake watiini waume zenu, maana ni vichwa vya kanisa. Kwa hiyo vile vya kusema 50 kwa 50, hayo ni mambo ya kisasa, sio mambo ya Mungu.
Lolote ambalo tunatendeana, tutendeane kwa huruma na kwa upendo na kuthaminiana kwamba wote ni binadamu. Tunahitaji maisha kulingana na matakwa ya Mwenyezi Mungu.
Kumekuwepo na vitendo vya kikatili vikiwemo vipigo, ubakaji, matusi na vingine vingi ambavyo wanakutana navyo wanawake kwenye mahusiano yao ndani ya jamii au katika maisha ya ndoa, na hivyo kupelekea maumivu makali na mara nyingine vifo kama inavyoshuhudiwa kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Askofu Severin Niwemgizi anasema kuwa siku hii ya wapendanao ya mwaka huu inapaswa itumiwe kwa lengo kusudiwa na si katika mambo ya anasa.
Tunapoadhimisha siku ya wapendanao, kama alivyotushauri yule kwamba katikati pale tuweke kufunga, kwamba tumtafute Mungu. Huu upendo utusaidie kumtafuta Mungu pamoja, na kama tunamtafuta Mungu maanake tunaishi maisha yanayompendeza. Hatuwezi kuishi maisha yanayompendeza kama tunaingia kwenye ufuska, kwenye mambo yasiyo sahihi, yasiyo kadiri ambayo Mungu mwenyewe atatufundisha kupitia maandiko matakatifu.
Siku ya wapendanao duniani inahimizwa kuleta furaha na upendo wa kweli, kwani upendo wa kweli unaganga na kuponya na kamwe si sababu ya upanga mkali unaopenya katika moyo wa yule anayependwa na hivyo kusababisha majeraha makali. Hii ni siku ya kuadhimisha upendo ili kuwakinga wanawake dhidi ya manyanyaso. Ukatili dhidi ya wanawake ni donda ndugu katika ulimwengu mamboleo. Imefika hata wakati kwa wanawake kutumiwa kama silaha za vita. Kimsingi, upendo unasimikwa katika utu wema na ni kielelezo cha mshikamano wa undugu wa kibinadamu. Unaheshimu na kuwathamini wengine jinsi walivyoumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Jamii inasemaje kuhusu hili?
Mimi nashauri familia zote zitengeneze upendo. Baba ajue kwamba mama ni ubavu wake na mama ajue kwamba baba ni kichwa. Kwa hiyo mama ashuke, maana baba ni kichwa, na mwanamke ampende. Tushuke, mwanaume ashuka aonyeshe upendo, mwanamke ashuka aonyeshe upendo. Watoto watafurahia ule upendo wa baba na mama, nao watajifunza kutoka kwa baba zao na mama zao, wote watakuwa ni upendo.
Isiwe ni maneno ya neno kupendana kwa maana ya kwenye ulimi na mdomo yetu. Kupendana kunatoka kwenye roho zetu. Lolote unalolifanya, lolote ambalo unalitenda, na hasa kwa mwenzako, uone kwamba je, ni halali hichi kitu nilichomtendea kiko sawasawa, au mimi nasema nampenda lakini rohoni ni mambo mengine tofauti. Kupenda ni kuonyesha udhahiri kabisa kwamba unamthamini mtu mwenzako, umpende kutoka rohoni.
Sikukuu ya wapendanao iwakumbushe walimwengu kwamba upendo unaganga na kuponya, na hizi zinapaswa kuwa ni hisia za kweli. Kwa mtu asiyefahamu kupenda, kupendwa kwake kunageuka kuwa ni janga katika maisha. Upendo wa kweli ni amana na utajiri mkubwa katika maisha ya mwanadamu. Inapendekezwa kuongeza ufanisi katika kutambua ukatili wa kijinsia unaofanywa na wenza katika maisha ya ndoa na familia. Kutoa taarifa pale unapoona unafanyiwa ukatili mapema iwezekanavyo na kuomba msaada kwa kupaza sauti ili sheria iweze kuchukua mkondo wake, haki, amani na utulivu kutawala tena. Mimi ni Brian Murgor, mwandaaji na msimulizi wa makala hii kuhusu siku ya wapendanao. Ifahamu imani yako,